Kwa dhambi tano ambazo wengine hamzijue na wengine mnatenda bila kujua. Kwanza sasa msijue, dhambi hizi tano zinaondolewa na Baba Mtakatifu peke yake. Tenda, nenda kwa padri, nenda kwa askofu, ambia andika barua kwa Baba Mtakatifu, yanaondoa. Dhambi ya kwanza, kukufuru Ekaristi Takatifu. Unaposema na kwenda kupokea mkate, tena mkate mkavu, hiyo ni kufuru. Ule si mkate baada ya mageuzo, ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, Mungu mtu aliye hai ndani ya kile kikate au ule mkate ule unaitwa mkate ule, sasa nabaki umbo la mkate yule. Sasa ule si mkate, yule ni Yesu Kristo, Mungu mtu aliye hai katika maumbo ya mkate. Nende kapoke kwa imani hiyo. Chini ya hapo na kufuru. Ukienda kuungama hiyo bwana, utakiwi baada ya kuondolewa wala askofu. Mbaya zaidi, wanaopokea mkononi, nyinyi mnapokea mkononi, mjihadhari tena, mngesema wache, kwa sababu unapokea, unaweka mkono wa kushoto sawa, unachukua hiyo hostia hiyo sakramenti kwa mkono wako wa kulia, alafu unakula. Wengine wengi baada ya kufanya hivyo wanakumuta au wanajiendea. Ndugu yangu, hii ni kufuru kubwa sana. Naomba ujue kuanzia sasa kwamba ukipokea mkononi kwenye kiganja, chukua kweli kwa mkono wako wa kulia, kula, lamba hii uliotumia, lamba vidole hivi viwili vilivyogusa hii sakramenti, lamba kiganja chote, kilamba, usione soo. Ndugu yangu, hiyo soo itakupeleka mbali. Lamba kabisa kwa ulimi wako, kiganja chote, kuhakikisha hakuna chembe chembe ya Ekaristi iko ndani, nitamwagika ama nitaitupa. Wengi tunatupa Yesu, wengine kabisa ndio unakung'uta. Unamkung'utia nani? Hiyo inaitwa kufuru, sio dhambi ndogo hiyo, ni dhambi ya kukufuru. Sasa kama utakiudhia wote, onyesha ulimi wa kuweka ulimi ni mambo yaishi, vinginevyo ni pale makaa balaa, utapata tabu. Dhambi nyingine, kutoa siri ya kitubio. Kama nilivyowaambia, unajiunga mstari hapa, unakwenda kuungama kwa padre, unasikia kinachosemwa kwenye kitubio, kwenye sanduku la kitubio. Ndugu yangu, sikia hapa hapo, acha hivyo hivyo mpaka unakufa. Una ruhusa kutamka yoyote. Ukitamka dhambi hiyo, utakwenda kuungama kwa Baba Mtakatifu. Kufuru hiyo, kutoa siri ya kitubio. Tatu, kwenda kuungama kwa padri uliyetenda naye dhambi. Unazini na padri, wewe baada ya kuzini padri ambao unaungamishe, akikungamisha yeye anakufuru na wewe unakufuru. Dhambi haiondolewi hapo, uende kwa padri tena kuungama upya, upewe anwani, uandike barua uende kwa Baba Mtakatifu, niliungama kwa padri niliyetenda naye dhambi.
Nne, hii haitakuhusu sana. Kumdhuru padre, no, kumdhuru Baba Mtakatifu, kumdhuru Baba Mtakatifu kimwili, kumtemea mate, sio utamkuta hapa kwa mtemea mate, kumpiga kofi au hata kumuua kwa risasi. Hiyo dhambi anaondoa mwenyewe. Kama si yeye, mngojee Baba Mtakatifu. Kama yeye amekufa, ngojea Baba Mtakatifu mwingine hapo akuondolee. Anaondoa Baba Mtakatifu dhambi hiyo, kumdhuru Baba Mtakatifu kimwili. Ya tano na ya mwisho, hii haikuhusu kabisa. Hii inahusu maaskofu. Askofu akimpatia padre daraja ya uaskofu bila ruhusa ya Baba Mtakatifu. Anayeteua maaskofu katika Kanisa Katoliki ni Baba Mtakatifu, sio mwingine yeyote. Baba Mtakatifu ndiye anayeteua na ndio anaeleza, maana vinginevyo anaweza kuambia nakuja kumpatia mwenyewe, lakini anaeleza anaweza kupatiwa hapo na anaweza kuchagua maaskofu gani, anaelekeza yeye, si vinginevyo. Imeshatokea wengine waliasi wakisema hatumjali Baba Mtakatifu, anachukua askofu, njoo hapa nikupoa askofu. Wote hao dhambi zao hizo zitaondolewa na Baba Mtakatifu, sio mwingine. Hizo ni dhambi tano ambazo zimewekwa kuondolewa na Baba Mtakatifu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa usikivu wenu. Napenda nimalizie hapa. Tumsifu Yesu Kristo.